Nams TV, the light. Mtazamaji wa Nams Television, saizi tuko hapa Michuki Park tayari kuwaletea kipindi cha leo, na leo nimekuja kwa ajili ya kutembea kuona mandhari ama environment ya eneo hili. Ni eneo ambalo lilitengwa na Rais Uhuru Kenyatta ili kumkumbuka aliyekuwa waziri John Michuki. Sasa leo niko mahali hapa nikitembea nikiangalia mandhari, na pamoja yangu niko na vijana hapa. Ningependa ajitambulishe jina yake, atuambie ni nani, amekuja kushuhudia nini mahali hapa tunapoendelea. Karibu. Kwa majina wanajulikana kama?
Asante sana. Kwa majina najulikana kama Kevin.
Yes, Kevin.
Ya, nimetoka kazini, sasa nimeamua kutembea mahali hapa nijionee jinsi ambavyo kunakaa.
Yes.
Na nimefurahia sana kuona hii mandhari venye inakaa vizuri sana.
Naam.
Especially hii miti naona ni mrefu sana, sijaiona miti mirefu kama hii. Na nafurahia sana kuwa mahali hapa.
Na ni kipi kizuri ambacho umeona mahali hapa chenye kimekuvutia sana ili kuja mahali hapa siku ya leo?
Oh, kitu mzuri ambayo imenivutia sana ni kuna hewa safi hapa. And then kuna baridi mzuri, as in kama umechoka unaweza tulia mahali, utulize mawazo yako. Yeah.
Na venye umesema kuna baridi mzuri, inamaanisha nini ukisema baridi?
As in fresh air, yani
Kumetulia, hakuna kelele.
kumetulia, hakuna kelele.
Naam.
Yeah.
Na kwa serikali ambayo ilitenga ili shamba yakatengeneza hapa, uko na ushauri gani kwa serikali ama serikali ifanye nini ili kuimarisha hii?
Kwa maoni yangu, si kitu mbaya serikali kuchukua mahali hapa kuwa kitu ikiwa kama venye iko hivi. Ni kitu mzuri kwa sababu kuna watu wengi sana wenye wanakuja mahali hapa. Nimeona watu mbalimbali wamekuja kukaa hapa, so sijaona kama ni mbaya.
Okay.
Serikali ilifanya kitu mzuri kutengeneza mahali kama hapa.
Naam. Okay, kama kamera wangu anaweza onyesha upande huu, tuna miti mingi sana. Kama cameraman anaweza onyesha upande huu. Zile miti ambazo ziko huku ni miti ambazo zilipandwa na serikali. Na serikali ilichukua muda kabisa kuhakikisha kwamba hii area inafanana hivi na iko mzuri. Hata kuna maji safi, watu wanaketi mahali pazuri, wanaangalia hali iko sawa. Na serikali ilichukua muda sana ku make sure kila kitu iko sawa. So nasema ni asante kutenga muda wako kuja kuona hapa, kufurahia, ku make sure umetumia muda wako vizuri na hewa safi. Kwa kaunti ya Nairobi, unaambia nini kaunti ya Nairobi?
Kwa kaunti ya Nairobi,
No, sema tu kaunti ya Nairobi. Jambo moja tu.
Kwa kaunti ya Nairobi nasema imeendelea sana kulingana venye hali inakaa na
No. Ama umeishiwa maneno?
No.
Eh, hujaishiwa na maneno.
Umeishiwa na maneno. Okay. Kwa kaunti ya Nairobi, kwa maoni yangu naweza sema hivi, as in, imeendelea sana na tukiendelea hivi naona tukienda mbali as in kaa kaunti ya Nairobi na tutaenda mbali sana.
Okay, asante sana mtazamaji wetu. Hiyo ndio ilikuwa yangu ya leo. Barikiweni sana Coach Nams TV. Barikiweni sana.